Rogatus Hussein Mativila, naibu katibu mkuu ambaye anashughulikia miundombinu ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja kutembelea tena kuona miradi inayoendelea jijini Dar es Salaam. Nilianzia kule DMDP tunaita pale Mnazi Mmoja, ambapo kuna wataalamu wetu wanaendelea na kazi ya kusanifu shule ya sekondari ya jiji la Dar es Salaam ambayo itajengwa Kigamboni. Lakini nilienda kutembelea pia kituo cha afya cha pale Mchikichini na tukaenda shule ya sekondari ya Liwiti kule Tabata, na mwisho tumekuja kumalizia hapa kwenye kituo cha mabasi cha Mwenge, lakini ambacho pia uwekezaji mkubwa umefanyika wa eneo hili ambalo litakuwa la kufanyia biashara, itakuwa linakodishwa na manispaa ya Kinondoni. Ni uwekezaji ambao umefanywa na manispaa ya Kinondoni kwa fedha zao za ndani. Na hii ndio ambayo ni maelekezo ambayo yameshatolewa na viongozi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shaelekeza namna ambayo ya kuweza kuwa na hivi vyanzo vya fedha, kuwa wabunifu. Halmashauri nyingi zimekuwa zikiomba fedha kwenye serikali kuu ili waweze kutatua kuhudumia wananchi na masuala mbalimbali yanayohusiana katika halmashauri. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba na ninyi mwe wabunifu, muweze kutafuta fedha. Mnafanyeje ubunifu? Sasa tunaona ubunifu ambao wameufanya hapa, tumepitia hapa, mtaona pana stand hapa, pana connection. Imeconnect stand, imeconnect na uwekezaji huu ambapo huku manispaa itakodisha wafanyabiashara mbalimbali. Kuna vyumba vya aina mbalimbali hapa vya biashara ndogo za kawaida, lakini kunaweza kuwa na supermarket, mini supermarket, kunaweza kuwa na restaurants na vitu mbalimbali. Utaona eneo ambalo limejengwa vizuri sana, na mimi naona kweli kuna thamani ya pesa. Hapa gharama mnavyoona hapa pote hapa gharama ni shilingi bilioni 10. Baada ya kuja kukamilisha mara ya kwanza, of course kuna mkandarasi alifanya mara ya kwanza kama kwa bilioni 2 alilipwa zile, aliondoka, amekuja kumalizia huyu kwa bilioni 10. Wala kule kwanza kulikuwa kuna kazi kubwa ya kutoa maji huku chini. Kwa hiyo ni maximum bilioni 12. Ukiangalia hapa ujenzi umefikia hapa, lakini kulikuwa na hali ngumu sana hapa chini. Hapo pamepanda kama karibu mita 2.6 kutoa maji kuweka mawe. Sasa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wamekuwa na ubunifu mkubwa ambapo tunaamini hapa na waombaji tumeambiwa kwamba wameshaomba zaidi ya wanaotakiwa ambao kwenye eneo hili idadi wanaotakiwa, lakini wameomba ni zaidi sio ya ngapi, karibu 6,000, lakini wanaotakiwa ni 100 na kitu 148. Sasa utaona huu uwekezaji ambao tunashauri na halmashauri zingine na manispaa zingine wawe na namna ambayo ya kuweka vitega uchumi kwa kuweza kupata fedha. Hapa watakuwa wamefanya mambo mengine makubwa ya kupunguza hata msongamano jijini Dar es Salaam. Naamini mfanyabiashara aliyeko Kariakoo ambaye huwa anatoka Bunju anaenda kule Kariakoo atapenda awe hapa, asiende kule. Au hata mfanyabiashara mwingine aliye Kariakoo atataka aweke tawi lake lingine hapa. Kwa hiyo kukiwa na uwekezaji wa namna hii ambao uko connected na namna ya usafiri, mwananchi anafika hapa anapata huduma zake, anatuka hatua mbili tu anapanda basi anaondoka. Kwa hiyo mimi nasema tunashukuru sana halmashauri na kuwapongeza sana halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anaelekeza hivi na kuruhusu kuapprove hivi vitu, kutoa fedha na hivi vitu kutendeka. Wengi mnajua hapa Mwenge palivyokuwa kipindi cha nyuma, kulikuwa na wafanyabiashara wengi sana ambao hawako kiutaratibu sana. Sasa utaratibu umewekwa hivi, wafanyabiashara hao manake watakuja, watafanya biashara hapa maeneo mazuri ambayo ya huduma zote hapa, kuna maji, kuna umeme, kuna hata kwa ajili walemavu, kuna lifti, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme nimeridhika na hii kazi, lakini nashauri tu Watanzania wenzangu, sisi na sisi wote watumishi, miundombinu hii imejengwa kwa ubora mkubwa kabisa unavyoona hivi, lakini huwa tuna tatizo la kutoitunza. Hata lift inaweza kawa hapo, lakini mtu anachokonoa tu, anaharibu. Kule anaingia kwenye sehemu ya maji anang'oa labda bibcock ile sehemu ya maji anang'oa vitu vingi tu, yani ndani ya mwaka mmoja unakuta ile imeshakuwa kama imekuwa kama hame tuseme, yani kitu ambacho kwa hiyo vitu ambavyo mimi nashauri sana manispaa ya Kinondoni wahakikishe kwamba wanaweka usimamizi sasa wa kutosha. Management ya ukaaji wa watu hapa na zile barabara za kuingia na nini iwe kwa kweli kubwa na ieleweke wazi, mtu kwamba akifanya makosa ya namna hiyo ajue kwamba kuna adhabu kali zinatolewa.
Kazi hii imekamilika kwa 100% sasa hivi. Kinachofuata sasa ni usimamizi, na kwenye usimamizi ni kuhakikisha kwamba hapa tunapata wafanyabiashara wazuri na wenye uwezo na utayari wa kufanya biashara kwenye eneo hii, ili tulete ushindani, tuzalishe ajira, tutengeneze mapato kwa kufanya biashara ambazo ni mzuri zaidi. Kwa hiyo nitoe wito na niwahamasishe wenzetu wa manispaa kwamba wahakikishe kweli hapa wanapata wafanyabiashara wazuri na walio tayari, na kwamba biashara wanazifanya hapa, na katika eneo hili usimamizi ufanyike wa hali ya juu. Kwa wale ambao wataonyesha mzamza tuwaondoe mara moja, lakini tuhakikishe kama ambavyo leo tunaona eneo hili liko safi kabisa, basi katika kipindi chote tuone hapa usafi unaendelea kuimarishwa, jengo linaendelea kutunzwa. Hivi ndivyo mradi huu utakuwa endelevu kwa muda mrefu zaidi, na kwamba pesa zilizowekezwa hapa karibu shilingi bilioni 12 hivi na kidogo zitarudi. Haziwezi karudi ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miaka mmoja au miwili, itachukua muda. Kwa hiyo utunzaji na usimamizi bora ni kitu kizuri. Kwa hiyo tuhakikishie wenzetu wa TAMISEMI, na tunashukuru kwa kuja hapo ndugu naibu katibu mkuu. Sisi tuko tayari na tutahakikisha mradi huu tutausimamia vizuri ili uweze kuleta tija kama ambavyo umekusudiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wana Kinondoni na wafanyabiashara, jengo hili na kituo hiki cha biashara cha kisasa kabisa kilichojengwa na manispaa yetu ya Kinondoni kimekamilika, na hivi sasa wapo kwenye hatua za kukamilisha kupokea maombi na kuanza sasa hapa wafanyabiashara waje hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wajitokeze sasa hapa manispaa, na mstahiki yuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya awali ya kuja kufanya biashara kwenye eneo hili. Tupachangamshe hapa, tutengeneze mitaji ya kutosha, tutengeneze muunganiko mzuri wa masuala ya fedha na kibiashara pamoja na masoko, ili tutengeneze ajira za kutosha hapa pamoja na mapato. Na nina imani kabisa kupitia mradi huu itakuwa ni chachu kwa manispaa kutengeneza mradi mwingine kwa eneo lingine.
Barabara za kuingia na kutoka ambazo sasa zinakwenda kutengeneza muunganiko mzuri zimefikia 97%, imebaki kama 3% ambayo nadhani ndani ya wiki moja tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo mchakato unaoendelea sasa hivi ni namna ya kuwachenjua wale ambao wameleta maombi na kutaka kuja kufanya biashara hapa. Maeneo ya kufanya biashara hapa ni kama 148, lakini kwa mandhari nzuri ya Mwenge walioomba mpaka sasa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, wanafika zaidi ya 6,000. Hii inatupa picha kwamba kumbe tukiendelea kuboresha maeneo yetu vizuri tutapata watu wengi ambao wanaonyesha nia ya kuja kutaka kufanya biashara. Kwa hiyo inatupa taswira kwamba tuendelee kuweka katika vipaumbele vyetu vya bajeti, na tunayo maeneo mengi ya kimkakati ambayo yanaweza yakatumiwa na wafanyabiashara kuweza kuhuisha maisha yao. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi kwamba waendelee kuwa na utulivu. Wasaidizi wetu, kwa maana mkurugenzi anayesimamia timu ya wataalam yuko kazini, wakiwa wanapitia huo mchakato, na muda sio mrefu tutaueleza umma wale ambao wamequalify ama wamepata sifa ya kuweza kuja kufanya biashara hapa. Moja ya kitu ambacho tunakiangalia sasa hivi, tunataka wafanyabiashara, hatutaki madalali. Yule ambaye tunamleta hapa tunataka awe ni seriously anakuja kufanya biashara. Tutaweka wazi kwenye mikataba na tutampa muda, tunataka afungue biashara, sio aje achukue banda alilipie alafu na yeye awe anatengeneza utaratibu wa kumuuzia mtu mwingine. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepaua. Tunataka watu ambao wako committed, wanataka kufanya biashara, na hiyo ndio azma ya kwetu sisi kama viongozi, lakini ndio azma ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuwajengea uwezo wa Tanzania waweze kufanya biashara na maisha yao yaweze kubadilika.